Ni Jumapili nyingine nzuri ya baraka, tunakutana ndani ya kanisa hili la Zanzibar International Christian Center, na ibada ya Kiswahili ndiyo ambayo imeanza na New Shekinah ndiyo ambao sasa hivi wanahudumu. Ni wakati wako wewe mzuri wa kujifungamanisha na ibada ya leo, kutafuta uso wa Mungu, maana Mungu anawapenda wale ambao wanaotafuta uso wake, kumwambia yale ambayo nyie. Wewe ambaye uko nyumbani, wakati wako mzuri, jifungamanishe na ibada ya leo, mwambie yale ambayo unatamani Mungu akufanyie, mwambie yale Mungu ambayo unatamani akutendee kwa siku ya leo. Kila mtu ana mambo yake, basi jifungamanishe na ibada ya leo, mwambie yale ambayo unatamani Mungu akufanyie. Unafuatilia matangazo haya moja kwa moja kupitia YouTube page yetu ya Joy Gospel TV. Jumatatu marejeo ya ibada hii kuanzia saa 3 kamili za usiku. Unatazama matangazo haya moja kwa moja. Unaweza kufuatilia kupitia YouTube Joy Gospel TV, lakini kwenye Azam channel number 005 unaweza kupata kupitia kisimbuzi cha Azam kwenye Azam channel, lakini Star Times 105 na ZMux channel number 13. Mimi naitwa Ivan Mapunda, nikukaribishe ndani ya ibada, tuanze kuwa pamoja mpaka tamati ya ibada hii. Karibu sana, tuwe pamoja mpaka mwisho wa ibada. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nikiwatazama hapa mmependeza, mna nyuso za furaha. Na wakati huu tunaenda kumwinua Bwana, tunaenda kumtukuza Bwana, tumwinue juu, kwani yeye ni wa juu, tena juu sana. Haleluya.
Amen.
Wangapi wananielewa? Kama mnanielewa, shangilia kwa Bwana. Haleluya. Woo! Ainuliwe Yesu. Ainuliwe Yesu. Ainuliwe Yesu. Ainuliwe Yesu. Ainuliwe Yesu. Yeah. Woo! Now go. Woo! Come on, come on, come on. Vigelegele kwa Bwana. Hallelujah. Hey, hey, hey. Uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe.
Uinuliwe.
Come on, come on.
Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema, utukuzwe Yesu, wewe mwema, utukuzwe Yesu, wewe mwema, uabudiwe Yesu, wewe mwema, uabudiwe Yesu, wewe mwema.
Wow. I like that. Uinuliwe. Yo, yo. Uinuliwe. Yesu. Yesu, wewe uinuliwe. Utukuzwe. Utukuzwe Bwana, yeah. Wewe utukuzwe Bwana wangu Yesu, wewe Baba uabudiwe, uabudiwe, yeah. Wewe Baba uabudiwe, yeah. Hallelujah. Now we go like this. Yeah. Come on, like this. Yeah, yeah. Aha. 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 1, 2. Now we go like this. Yeah. Come on, come on, come on. Yeah.
Katika miungu yote ni nani aliye kama wewe?
Yeah. Utukufu katika
Utukufu katika takatifu, wenye kuogopa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kamfunikiza adui, wakazama kama risasi ndani ya maji makuu. Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe?
Utukufu katika
Utukufu katika takatifu, wenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kamfunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu. Uinuliwe Yesu, wewe wema, Uinuliwe Yesu, wewe wema, uinuliwe Yesu, wewe wema, Utukuzwe.
Wewe Baba, uinuliwe. Shout to Jesus. Yeah. Yeah. Utukufu. Hey. Hey. Wewe utukuzwe. Utukuzwe Baba.
Yesu.
Hey.
Wewe wema, Uinuliwe Yesu, wewe wema, Uabudiwe.
Wewe Baba, uabudiwe. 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 Wewe Baba, uabudiwe. Wewe Yahweh, wewe Mfalme.
Wewe wema.
Oh, now like Jesus. Hey. Come on, everyone, like this. Ah, ah, ah. Hey. 1, 2, 3, yeah. Whoa, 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 whoa.
Yeah.
Shangilia kwa Bwana.
Hallelujah.
Yeah. 1, 2, 3, 4. Hey.
Hey, yeah. Hey, yeah.
Hallelujah. 1, 2, 3, 4.
Hey.
Vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. 1, 2, whoa, whoa, whoa. Whoa, whoa, whoa. Whoa, whoa, whoa. Yeah, yeah. Wow, wow.
Hallelujah. Yeah. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe
Umetukuka Bwana, mfalme wa amani, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Umetukuka sana, haleluya Bwana.
Kuka milele.
Ni nani tena mwenye mamlaka duniani kote?
Tunayemwabudu leo kama wewe,
Aliyeshusha uwepo wake mahali hapa.
Anayeweza kuponya. Yeah.
Tunayemwabudu, tunamsujudia leo.
Takatifu wa watakatifu, yeah.
Hakuna
Kama wewe
Kuna kama wewe, kama wewe Bwana, yeah. Umetukuka sana, umetukuka Bwana, hakuna, hakuna kama wewe, umetukuka sana Bwana milele.
1, 2, 3, 4.
Hakuna kama wewe. Yeah. Hallelujah. Ni wewe Bwana. Umetukuka Bwana wetu. Yeah.
1, 2, 3, 4. Twende, twende, twende. Hey,
Yeah.
Chukua kitambaa chako, chukua. 1, 2. Hey!
Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Bwana.
Bwana.
Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Wewe Bwana.
Bwana.
Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Hakuna.
Hakuna kama wewe. Bwana.
Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Hakuna.
Bwana.
Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Hakuna.
Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Bwana.
Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Wewe ni Bwana.
Hakuna kama wewe.
Wewe ni Yahweh.
Bwana.
Tunalitukuza jina lako.
Hakuna kama wewe.
Wewe ni mfalme.
Kama wewe.
Wewe unatawala maisha yetu Bwana.
Kama wewe. Bwana.
Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Yeah.
Hakuna kama wewe.
Wo.
Bwana.
Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Wewe ni Alfa na Omega.
Hakuna kama wewe.
Bwana.
Bwana.
Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Hakuna.
Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe.
Mamlaka kama zako.
Bwana.
Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Tunakuabudu Bwana.
Hakuna kama wewe.
Wewe ni mwanzo na
Hakuna kama wewe. Bwana.
Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Hakuna.
Bwana.
Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Bwana, Bwana.
Bwana.
Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Mamlaka.
Hakuna kama wewe.
Kama zako Bwana.
Bwana.
Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Hakuna.
Hakuna kama wewe Bwana.
Hey, haleluya. Mwadhimishe Bwana, hakuna aliye kama yeye. Mbinguni wanajua, duniani tunaelewa, na kuzimu wanajua ya kuwa hakuna aliye kama Yesu. Na kwa sababu hiyo yeye anaweza kufanya mambo makubwa, anaweza kutenda mambo ya ajabu, anaweza kutenda mambo yanayopita akili na uwezo wa mwanadamu, kwa sababu yeye hakuna anayefanana na yeye.
Yes. Yes.
Yes.
Haleluya,
Hakuna kama wewe. Yes.
haleluya.
Yes.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda. Nakuamini Yesu. Yaliyo makubwa unaweza Yesu, unaweza kufanya. Riababosha taria masika. Unaweza kutenda. Oh, tunakuamini Bwana. Yaliyo makubwa unaweza Yesu. Mwinue Bwana, amwambie unaweza.
Unaweza kufanya,
Unaweza kutenda
unaweza kutenda
yaliyo.
yaliyo makubwa,
Mwambie Bwana anaweza kutenda.
unaweza Yesu.
Hallelujah.
Unaweza kutenda,
Yesu.
unaweza kufanya yaliyo makubwa, unaweza Yesu, unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu. Baba unaweza, unaweza,
Unaweza kufanya,
unaweza, mfalme wa wafalme,
unaweza kutenda
yaliyo makubwa Bwana, yaliyo makubwa
yaliyo makubwa,
unaweza.
unaweza,
Rudia tena, mwambie unaweza Yesu.
unaweza kufanya,
Yeye ni Mungu ambaye hashindwi na jambo lolote.
unaweza kutenda
Ana historia ya kutenda makubwa, ana historia ya kutenda makubwa.
makubwa, unaweza Yesu,
Baba unaweza,
unaweza kufanya,
unaweza kufufua yaliyokufa,
unaweza kutenda
yaliyo
makubwa,
unaweza.
unaweza Yesu,
Mwinue Bwana, Mungu wa miungu, wewe unaweza Yesu. Oh. Waweza Yesu, waweza, waweza Bwana, wewe unaweza. Tumwambie Yesu anaweza. Hey.
Waweza, Yesu waweza, Waweza, waweza,
Waweza Bwana, hakuna aliye kama wewe Mungu, unaweza. Waweza, tunakuamini Bwana, wewe unaweza, hakuna aliye kama wewe.
Yesu waweza. Wewe Bwana waweza,
Wewe Bwana unaweza, unatosha.
wewe Bwana waweza,
Sema tena, waweza, waweza Yesu.
waweza, Yesu waweza, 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 Yesu waweza,
Hakuna Mungu kama wewe Mfalme. Unaweza Mungu, hakuna kama wewe, tunaliadhimisha jina lako.
waweza,
Waweza Bwana,
Yesu waweza,
waweza mfalme wa wafalme,
waweza, Yesu waweza,
waweza Bwana mabwana.
waweza, Yesu waweza.
Hebu naomba tumshukuru Mungu sasa kwa ajili ya wema na fadhili zake, kwa ajili ya neema yake, kwa ajili ya ukuu wake. Mwambie Mungu unaweza, hakuna kama wewe Mungu. Mamlaka yako ni ajabu, nguvu zako ni za pekee.
Unaweza Bwana,
Mungu unaponya, Mungu unaokoa, unahuisha Bwana, unatenda maajabu Mungu, unatupigania e Bwana, unatushindia mapito yetu yote e Mungu, unatuponya magonjwa yetu yote Bwana, unatutia nguvu, unatusamehe, unatutakasa, unatuosha.
unaweza kutenda Bwana, unaweza kutuponya Bwana, e Bwana we, unaweza kutuinua Mfalme,
Hakuna kama wewe Bwana.
kuna kama wewe
Uweza wako ni wa ajabu, mamlaka yako ni ajabu. Lord, we praise you.
zako
Lord, we worship you.
Yesu.
We give you honor and all the glory.
Oh, the glory belongs.
There is none like you, God. Hakuna kama wewe.
Ni wewe peke yako
Mungu unaweza. Kuna watu wanafunguliwa hapa, kuna watu wanapona, magonjwa yanaondoka, mapepo yanaondoka.
Yesu,
Huyu mama anafunguliwa, huyu baba anafunguliwa.
wewe ni Mungu,
In the name of Jesus. Kansa inapona, vidonda vya tumbo, pressure, katika jina la Yesu.
wewe ni Bwana, wewe ni mfalme mwema, wewe ni Bwana mwema, wewe ni ngao,
Uponyaji umeachiliwa, iko nguvu imeachiliwa, iko nguvu imeachiliwa.
wewe ni ngao yetu Bwana.
Orabashakara glory kishakoroma shikara makakataka shikiriantaraba.
Mfalme, mfalme, haleluya.
Kule juu kuna watu wanafunguliwa. Inua mikono yako, mwambie Mungu asante kwa ajili ya muujiza. Kuna muujiza unatokea juma hili. Ninakutabiria muujiza, ninakutabiria muujiza.
Yesu,
Lile jambo gumu lililoshindikana wiki hii linakwenda kutokea.
Yesu,
Oh my God, in the name of Jesus, I see in the spirit, ninaona katika roho, I see victory.
Yesu, Yesu,
I see victory in the mighty name of Jesus.
Bwana,
Katika jina la Yesu, ninauona ushindi.
Mfalme,
Piga kelele ya ushindi mama, piga kelele ya ushindi baba. Jaribu lako, jaribu lako Bwana ameliona. Piga kelele mama, piga kelele baba.
Yesu,
Oh yes.
utaponya,
Glory to God. We glorify you, God.
pokea,
This is Zanzibar.
pokea mfalme,
Kule nyumbani unapoangalia ibada hii, nataka nikutabirie mema ya kwamba Bwana anakwenda kutenda jambo la baraka juma hili.
pokea.
Tarajia kitu Jumatatu, tarajia Jumanne, tarajia Jumatano. Kabla haijafika Ijumaa Kuu, kuna jambo jema la baraka Mungu anakwenda kulifanya. God is going to do something before Friday. Something. Kama huyu mama hapa, msaidie huyu mama hapa.
Msaidie huyo mama hapa. Iko nguvu ya Mungu. Toka. Toka. Tayari anafunguliwa. Usijali mama, usijali mama. Hapa ni hospitali, hapa ni hospitali. Watu wanafunguliwa.
Yeah.
Ekashataraba. Wakati mashemasi wanafanya usafi hapa, huyu mama anafunguliwa.
Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Oya mamo, wewe umetukuka sana.
Tunakupa Bwana, twakupa heshima na sifa zote zote, wewe Mungu umetukuka.
Heshima na sifa zote. Ewe Mungu
Bwana Yesu tunakupa heshima na sifa zote, na sifa zote Bwana, na sifa zote Jehova.
umetukuka Bwana.
Umetukuka Bwana, umetukuka Jehova, umepita majina yote Baba. Ewe Mungu wetu, umetukuka katika maisha yetu, umetukuka Jehova. Wewe ni Mungu, wewe unaishi, wewe unayetenda makuu, unayetenda miujiza, ewe Mungu.
Mungu akufungue sasa in the mighty name of Jesus. Toka. Mwachie. Mwachie sasa. Toka. Kora mashanta rabababa. Toka, mwachie. Mwachie sasa. Achia maisha yake. Umefunguliwa. Umefunguliwa. Changamka mama. Umefunguliwa, umefunguliwa. Wapendwa, tunaweza tukampigia Mungu makofi makubwa sana.
Hallelujah, hallelujah. We bless your name, Lord.
Amen.
Hallelujah.
Unaweza ukaketi.
Ni wewe.
Saidia kae tafadhali. Mimi pamoja na mambo mengine ni mwinjilisti. Huwa tunafanya mikutano mikubwa. Mwezi wa pili tulifanya mkutano mkubwa Tanga. Lakini huwa ninachokifanya jioni huwa ninahubiri, lakini asubuhi kuanzia saa 4 mpaka saa 8 ninakutana na mtu kwa mtu kusikiliza shida zao. Sitasahau baba mmoja kule Tanga aliyekuja akiwa amepoteza matumaini kabisa. Alikuwa anafanya kazi serikalini, lakini baadaye alikuwa ameoa na watoto wawili wadogo. Baadaye akaanza pombe, leo bia moja, kesho bia mbili, kesho kutwa tatu. Baadaye akawa mlevi sugu, anayelala kilabuni, anayekunywa pombe zote, gongo, bia, konyagi, whatever. As a result, moja akapoteza kazi kwa sababu ya ulevi. Na alipopoteza kazi akapoteza familia. Mke akaondoka, watoto wakaondoka, amebaki peke yake na hali ni ngumu sana. Alipoteza matumaini. Asubuhi ya leo nataka nizungumze juu ya mtu ambaye hurejesha matumaini yaliyopotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. I want to talk about somebody who will bring the hope to the hopeless. Mtu ambaye hata kama watu wamekukatia tamaa kiasi gani, hata kama watu wamekuvunja moyo kiasi gani, ukimruhusu huyo jamaa afanye kitu ndani yako, atarejesha matumaini yaliyokufa. Nasema atarejesha matumaini yaliyokufa. Kama unaamini piga kelele, sema haleluya nyumbani mwa Bwana. Haleluya. I can feel. Nasikia kwenye kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa 10, Daktari Luka anasema maneno haya: kwa kuwa mwana wa Adamu Alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Mungu, naomba uyabariki maneno haya. Tunapokwenda kuyatafakari, utukumbushe kuamini, utukumbushe kuelewa na kuamini, lakini zaidi sana utukumbushe tuwe watendaji wa neno. Katika jina lako takatifu tumeomba, amen. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Huu ni moja kati ya mistari kwangu mimi yenye nguvu sana. Mistari ambayo ukiusoma na kuuelewa, mstari huu peke yake unaweza ukaleta mabadiliko makubwa sana kwenye maisha yako. Just this verse. Sijui kama unajua ya kwamba kuna tofauti ya kusoma Biblia na kujifunza Biblia. Light kama ningelisema kwa Kiingereza ningesema there is a difference between reading the Bible and studying the Bible. You can read without study. Unaweza ukasoma bila kujifunza. Tunapojifunza Biblia, tunasoma taratibu na kuangalia kila neno, lakini zaidi sana tukijiuliza maswali. Njia bora ya kujifunza Biblia, jizoeshe kujiuliza maswali unaposoma mstari. Kwa maana mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwa nini Yesu anasema maneno haya? Kulikuwa kuna mazingira gani? Sasa ukianza kujiuliza maswali kama hayo, naomba unisikilize vizuri. Nafundisha masomo mawili kwa wakati mmoja. Nafundisha somo linalotokana na kitabu hiki, lakini nakuhamasisha kujifunza Biblia. You need to study the Bible rather than just reading. Unahitaji ujifunze Biblia, sio tu kuisoma. Narudia, niliwahi kusema ni bora usome mstari mmoja kwa wiki ukauelewa kuliko kusoma sura nzima na hujaielewa. Hivi mnanielewa ninachoongea, watu wa Bwana? Unanielewa watu wa Bwana? Kama unaelewa, hebu nitie moyo basi kwa kupiga makofi. Unapopiga makofi unanitia moyo. Kuna siku natamani nikahubiri kanisa la TD Jakes. I like that church. You know, TD Jakes anapohubiri ile mijamaa huwa inashangilia, alafu inasimama, alafu inasema preach it man, alafu anawaambia wenye sit down, sit down. Sijaanza kuhubiri. I like that. Inawezekana tatizo sio ninyi, ni mimi sijafikia viwango vya TD Jakes. Kwa hiyo ninayo changamoto ya kupandisha. Ninamwamini Bwana nitafikia viwango hivyo. Sema amina watu wa Bwana. Hallelujah. So you see, kuna tofauti ya kusoma Biblia na kujifunza Biblia. Unapojifunza Biblia unauliza maswali, unajiuliza hivi, kwa nini Yesu aseme maneno haya? Ukijiuliza swali kama hili, huwezi kulipata jibu kwenye mstari huo. Ghafla utajikuta unalazimika kusoma juu ya kwamba hivi hiki kisa kilianzia wapi. Unagundua ya kwamba muhusika mkuu kwenye huu mstari na sura hii ni mtu mmoja alikuwa anaitwa Zakayo. Hebu watu wote tuseme Zakayo. Nani amjui Zakayo kwenye Biblia? Yule mtu mfupi. Ukisoma mstari wa kwanza unasema habari za Yesu, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Lakini ngoja nisikilize, huyu mtu ukisoma vizuri mstari huo unapata picha ya Zakayo. Unaacha tu kufikiria ufupi wake, unaangalia vitu vingine zaidi ya ufupi wake. Jamaa alikuwa mkuu wa watoza ushuru. Kwa sasa hivi tungesema he is the director of Tanzania Revenue Authority, mkuu wa TRA. Yaani ukianza kusoma taratibu, unaachana na ufupi wake, unagundua jamaa alikuwa na hela.
Na Biblia inasema alikuwa chief, alikuwa mkuu na alikuwa tajiri. Ndivyo anavyosema mstari wa pili. Lakini licha ya ukuu na utajiri wake, mstari wa tatu tunaambiwa alikuwa akitafuta kumuona Yesu. Tatizo likawa ni mfupi. Kila akijaribu kuchungilia hamuoni. Akapiga hesabu. Fikiria, chief director wa TRA anatamani kumuona Yesu, lakini ni mfupi. Baadaye anaona lazima kieleweke, anaondoka anakwenda kupanda juu ya mti. Jamani, amina watu wa Bwana, ili amuone Yesu. Na Yesu alipokuja, sikiliza anachomwambia. Yesu alipofika mahali pale alitazama juu. Hebu wote tuseme alitazama juu. Akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Ay, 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 ay. Mtu ambaye alitamani kumuona tu Yesu, lakini unaona anapata ziada, anamwambia si tu umeniona leo, ninashinda, ninakula lunch, ninakula dina nyumbani mwako. Jamani, amina watu wa Bwana. Na ninasikia sautini kama inasema na mtu mmoja hapa, mama, baba, shuka. Calm down, shuka. Acha kiburi chako, acha majivuno, acha kutumainia fedha, acha kutumainia elimu. Shuka, na ukishuka nitakaa kwenye moyo wako milele yote. Jamani, amina watu wa Bwana. Kwenye Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20, Biblia inasema naye yuko mlangoni anabisha hodi. Mtu akiufungua moyo wake, yeye anaingia ndani yake, anakaa pamoja naye, atakula pamoja naye. Na ndio maana jina lake anaitwa nani? Imanueli, Mungu pamoja nasi. Hivi kuna mtu ananielewa aseme amina nyumbani mwa Bwana? This is very powerful. This is very powerful. Mstari wa 6 tunaambiwa hivi, Zakayo akafanya haraka akamkaribisha kwa furaha. Kama angelikuwa na simu, fikiria yuko mtaani alafu Yesu anasema leo ninakuja nyumbani mwako. Ijumaa tulikuwa tunazindua sensa kule na Mama Samia alikuwa pale. Hebu fikiria baada ya kale kahotuba kangu kale kafupi, halafu Mama Samia angesema leo nataka nile dina nyumbani kwenu. We. Mama angepata tabu, yani natoka nje, mama nini? Rais anakuja. Sijui tungefanya fanyaje, maana sielewi kwa kweli. Yaani uambiwe ghafla rais nakuja nyumbani kwako, unaweza kumwambia asubiri kwanza, unaweza kuja wiki ijayo. Ile furaha uliyokuwa nayo ni mkuu wako, lakini huyu sasa ni zaidi ya rais, ni mwana wa Mungu, mfalme wa wafalme. Anasema leo Zakayo, nitakwenda kukaa nyumbani kwako. In fact kwenye Kiingereza anatumia neno I must stay in your house, lazima nikae kwenye nyumba yako. Biblia inasema Zakayo akafurahi sana. Biblia haisemi alifurahi namna gani, labda alishangilia, labda alirukaruka. Unajua watu wana emotion tofauti wanapofurahi. Wengine wanapofurahi huwa wanalia, wengine huwa wananyamaza tu. Mimi nikifurahi hata kuongea huwa nashindwa. Yaani nakuwaga mpole, usinione hivi yani. Nikifurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ngoja nikwambie, sio watu wote walifurahi, hapana. Ukisoma mstari wa 7 unasema hivi, hata watu walipoona walinung'unika, walilalamika, walilaumu, wakisema, wanamlaumu Yesu. Kumbuka, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Yaani wewe una raha zako, rais naamini Yesu amekuja maishani mwako, wao wanasema ameokoka yule kweli. Yesu unakwenda hivi, huyu Yesu kweli anamjua Zakayo, amekwenda nyumbani mwake, hatuamini.
Lakini ngoja nikwambie kitu ambacho kinanivutia kuhusu Zakayo. Hakushughulika sana na watu wanasema nini. Focus yake ilikuwa ni Yesu Kristo. Na nataka nikutie moyo asubuhi ya leo. While those against you are wasting their time talking about you, you take that time talking to Jesus, not about them but yourself. Yani pale ambapo watu wanapoteza muda kusema habari zako, wewe kaa na Yesu, usiseme habari zao, sema habari yako. Hivi kuna mtu ananielewa? Aseme amina, watu wa Bwana. Soma mistari wa 7 unasema walipoona walinung'unika. Wanamnung'unikia nani? Yesu. Wananung'unikaje? Wakisema, ameingiaje kukaa na mtu huyu mwenye dhambi? Zakayo hakushughulika nao. Mstari wa 8, Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa masikini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila nitamrudishia mara 8. Unajua hapa alikuwa na tubu. Wewe huwezi kuelewa kwa sababu kwenye Agano la Kale ukiwa umemdhulumu mtu na ikathibitika umeiba ng'ombe wa mtu ukakamatwa, malipo yake unatakiwa urejeshe maradufu. Badala ya ng'ombe moja unarejesha yule na malipizi. Ilikuwa ng'ombe kwa ng'ombe. Kwa hiyo umeiba ng'ombe moja unaleta. Jamaa anasema mimi nataka kwenda above the law, nataka kwenda juu ya sheria. Nitalipa mara ngapi? Mara 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, wakati watu wanashughulika na habari za Zakayo, Zakayo anashughulika na habari zake. Na somo la pili tunajifunza hapa, Yesu hakushughulika sana na watu wanasema nini. Alishughulika kumsikiliza Zakayo anasema nini. Na ndio maana alipokuwa anamwambia nitaitimiza sheria, nitakwenda juu ya sheria, Yesu hakushughulika naye. Ni kama alikuwa anamwambia Zakayo, huwezi wewe kuitimiza sheria yote ukaiweza. Tatizo la sheria, ukivunja moja umevunja nyingine zote. Nimekuletea habari ya wokovu ambao unakaa ndani ya moyo wa mwanadamu. Sikiliza mstari wa 9, Yesu akamwambia leo. Hebu kila mmoja aseme leo, leo, leo. Wokovu umefika nyumbani humu. Haleluya! Piga makofi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ngoja niwaambieni, mimi na wewe sasa hivi tunaelewa hili neno wokovu maana yake nini. Kwa Wayahudi alipotaja lile neno, ilikuwa ni neno gumu sana, wokovu, salvation. Kwa sababu wao walikuwa na utarajia wokovu atakapokuja Masihi, na kwa akili yao hawakuamini Yesu ni nani jamani? Masihi. Mbona huyu anazungumza kama Masihi? Anawaambia hivi, mmechelewa sana, Masihi yuko hapa na ndio tayari nimeleta wokovu, na tunaanzia hapa nyumbani kwa Zakayo. Kwa sababu Yesu kuna wakati hashughuliki sana na watu wengi, anashughulika na wewe. Hata ukiwa hapa kanisani usiangalie mtu wa kulia na kushoto anakutazamaje. Kama unajisikia kuruka ruka, kama unajisikia kupiga kelele piga kelele, kama unajisikia kupiga makofi piga makofi, kama unajisikia kutikisa kichwa tikisa, kama wigi acha lichomoke, tutaokota baadaye, vilemba tutaokota baadaye. Jamani, amina watu wa Bwana. Aya, kwa sababu hapa unasimama peke. Halafu ngoja nikwambie, ukianza kuiga watu wengine utapotea. Kwa sababu nimesema hivi, kila watu wana hisia tofauti. Yaani mtu mwingine akibarikiwa unamwona amenyamaza kimya kabisa hivi. Unafikiri huyu jamaa mbona tunaimba, kumbe mwenzako huko ndani anapiga makofi, anaruka, anagalagala, lakini ametulia tu namna hii. Ametulia tu namna hii. Alafu unakaa, oh, yule hajaokoka. Kumbe mwenzako huko ndani nakwambia ni sarakasi zinaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine hisia zenu lazima muonyeshe nje, lazima. Lakini wengine wamekaa tu nini jamani? Kimya, wanabubujika humo ndani. Kuna wengine tukiomba lazima baraka, shika makandara, makandara, piga, ua, kanyaga, kemea. Mwingine yuko ndani tu anavunja, anabomoa, yuko ndani huko anagugudika, anaelewana na Mungu wake. Achana naye ndugu, shughulika na mambo yako. Jamani, amina watu wa Bwana, shughulika na mambo yako. Unajua kwanza mimi sielewagi watu mnapata muda gani wa kukaa kuangalia watu wengine, halafu mnatoka nje kujadili yule jamaa anaonekana mbona yule alikuwa hata haombi yule wewe, yani ni sawa sana watu wanaomba, halafu unasema hivi, unajua pastor, kuna mtu akufumba macho. Sasa wewe ulimuonaje kama akufumba macho? Mwambie jirani yako, shughulika na mambo yako bwana. Shughulika na mambo yako. Haleluya. Unaweza ukampigia Mungu makofi makubwa. Aya.
Anamwambia leo wokovu umefika nyumbani mwako. Ndipo tunapata mstari wa 10, lile neno ambalo ni so powerful, kwa kuwa mwana. Leo wokovu umefika nyumbani mwako Zakayo, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Wokovu umefika nyumbani mwako Zakayo. Sio wewe umenitafuta, bali mimi nimekutafuta. Sio wewe umenipata, bali mimi nimekupata. Jamani, amina watu wa Bwana. Sio sisi tumempata Yesu, Yesu ametupata sisi. Jamani, amina. Na tukielewa ametupata sisi, sisi tunakuwa vyombo. Ay. Kuna wakati wanahubiri natamani ingie ndani ya moyo wako. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Leo wokovu umefika nyumbani mwako. Zakayo ndio alikuwa kiini cha all this story. Lakini Zakayo tatizo lake lilikuwa ni nini? Kwa nini Yesu yuko very interested kuingia nyumbani kwa Zakayo? Unajua, wahubiri wengi na walimu wengi wana focus juu ya kimo cha Zakayo. Wakihubiri wanahubiri habari ya ufupi wa Zakayo. Watungaji nyimbo wakitunga Zakayo mfupi. Mimi nikatafakari, nikajiuliza, hivi huu ufupi wa Zakayo ulimletea shida yoyote kijamii, kiuchumi? Biblia yangu inaniambia hivi, Zakayo alikuwa mkuu wa watoza ushuru, Chief Director of the TRA. Ufupi haukuwa tatizo. Alikuwa mfupi, lakini naamini alisoma, akasoma, akasoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani haijalishi wewe ni wa kabila gani, unaweza ukajiendeleza, ukajiendeleza na ukafunika ukawa above your tribe. Unaweza ukawa above your tribe. Haijalishi umetoka ukoo gani, unaweza ukajiendeleza, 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 iwe ni kiuchumi ukajiendeleza, iwe ni kielimu ukajiendeleza, iwe ni kutafuta hela ukajiendeleza, iwe ni kibiashara ukajiendeleza, ukajiendeleza, ghafla pamoja na ufupi wako ukawa chief. Jamani, amina watu wa Bwana. Na sasa ukishakuwa mkuu, watu hawaangalii ufupi wako tena. Biblia ina watu wanaangalia sasa. Jamani, amina watu wa Bwana. Hivi kuna mtu ananielewa? Seme haleluya nyumbani mwa Bwana. Sema haleluya watu wa Bwana. Nilikuwa nasoma article moja inasema kule Marekani, sijui huku, wadada wa Marekani huwa hawataki wakaka wafupi. Marekani sio wapi? Hiyo ni research, psychological research imefanyika kabisa kule Amerika. Wadada wa Marekani hawawapendi wakaka wafupi. Sasa mimi nikajiuliza, kwani mfupi ni mita ngapi? Maana kuna mtu, kila mtu ana mtu wake. Yaani mimi naweza kufikiria ni mrefu, nikakutana mimi ni mrefu, usinione. Si mimi nawaona wote hapo chini hapo. Mimi ni mrefu. Lakini niliwahi kukutana na mtu mrefu mpaka nikasalimu amri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ngoja nikwambie, hata kama utakuwa mfupi, ngoja nikwambie, ukiwa na hela hakuna mdada atakukataa. Hela ndugu, hela. Hela ndio mwisho wa maneno yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, amina watu wa Bwana. Hata kakaangu Mrema kule miaka 70 kabeba mtoto mdogo. Hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Kajamaa kalikuwa kafupi, lakini hakakuwa na shida juu ya maisha ya kijamii kwa sababu alikuwa chief director of the TRA. Kakitembea kanatembea namna hii, watu wote hawaangalii ufupi, wanasema yule ndio mkurugenzi wa TRA, yule ndio mkurugenzi wa TRA, yule ndio mkurugenzi wa TRA. Kwa hiyo angemapproach dada yoyote, angemwambia mimi hata kabla sijaomba. Unajua dada wengine wakiwa approach wanasema nikafunge na kuomba miezi mitatu, wengine hapo hapo wanasema yani kabla sijafungaga na kuombaga, yani ni Bwana ndio ana hela. Tumeokoka lakini bado ni binadamu.
Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Ndio maana nawatia moyo mavijana ya Kariakoo, mjiongeze katika jina la Yesu Kristo. Mjiongeze katika jina la Yesu Kristo. Mjiongeze katika jina la Yesu Kristo. Sio unamwendea dada unamwambia mimi mpaka sasa nalala kwenye maboksi chini, lakini nampenda Yesu, nimeokoka raka shandara bakandara. Atakwambia subiri niombe. Yaani inahitaji kiroho kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hello. Haleluya. Haleluya watu wa Bwana. Haleluya watu wa Bwana. Haleluya watu wa Bwana. Haleluya watu wa Bwana. Kajamaa kalikuwa kafupi lakini kalikuwa kamesoma. Ndio maana kakawa chief director wa utoza ushuru kule. Na kwa sababu hiyo Biblia inasema very clear, mstari wa pili, alikuwa mkuu wa watoza ushuru na tajiri. Kwani nini maana ya tajiri? Ana hela. Yaani neno tajiri ni hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, amina watu wa Bwana. Tatizo lake halikuwa ufupi wake. Tatizo lake, sikiliza mstari wa 6, mstari wa 5, Yesu anasemaje? Anasema leo ni lazima niingie nyumbani mwako. Mstari wa 6, Lazaro akafurahi sana akamkaribisha Yesu. Mstari wa 7 inasema hivi, watu wakanungunika. Ninapenda tafsiri ya Kiingereza inasema all people complained against Zakayo. Yaani watu wote wakasema hili jamani hovyo sana, lina pesa lakini limetudhulumu sana. Hili ni jitu yaani Yesu unaingiaje kwa jitu hovyo kama hili? Kwa hiyo ingawa alikuwa na pesa, alikuwa na kila kitu, lakini alikosa ushirika na Mungu na alikosa ushirika na watu, na ilimtesa sana. Ngoja nikwambie, unahitaji pesa lakini unamhitaji Mungu zaidi kabla ya pesa. Pesa zako zitakuwa hazina maana kama huna Mungu. Na ndio maana Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Seek first the kingdom of God and his righteousness, and everything shall be added. Mtazidishiwa, mtazidishiwa. Na ninamwomba Mungu asubuhi ya leo, wale ambao mmemruhusu Yesu aingie maishani mwenu, pokea ziada yako katika jina la Yesu. Pokea in the mighty name of Jesus. Haleluya watu wa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo alikuwa amepoteza tumaini. Watu wote walinung'unika kwa sababu kazi aliyokuwa anaifanya kwa wakati ule. Sasa hivi hawa maafisa wa TRA ni wafanyakazi sawa sawa na wafanyakazi wengine, wana maadili. Lakini wakati huo hapa ilikuwa ni wakati Warumi wanatawala. Watoza ushuru walifanya kwa niaba ya serikali ya kikoloni ya Kirumi. Na nisikilize vizuri, hawakuwa wanawalipa mishahara. Waliwaambia hivi, utakata asilimia kutokana na tozo unazotoza huko mtaani. Kwa hiyo maana yake ni nini? Waliwatoza watu mpaka kupitukia ili wazidi kupata pesa zaidi. Kwa hiyo watu waliwachukia sana. Waliwachukia sana. Ukiitwa mtoza ushuru Israel ulichukiwa sana, huna maana sana. Kwa hiyo tatizo lake lilikuwa sio tu ufupi, tatizo lake lilikuwa alipoteza tumaini. Kila anapotembea ana wasiwasi, inawezekana nikauawa, inawezekana nikapigwa. Akawa anajiuliza, unajua kibinadamu, hivi mimi nikifa atanizika nani? Kama watu wote. Na ndio maana alipopata fursa ya kukutana na mwanaume ambaye ukiwa umepoteza tumaini anao uwezo wa kurejesha tumaini within the second. Haijalishi tumaini lako limekufa na likazikwa na watu wakafukia wakaweka na saruji, lakini ngoja nikwambie, mchana wa leo Yesu Kristo anakwenda kulifufua, anakwenda kuliita. Utarudi nyumbani umejawa na matumaini mapya. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana.
Biblia inazungumzia watu ambao walikutana na Yesu Kristo. Wengine walipoteza matumaini juu ya afya zao. Ninamkumbuka yule mama ambaye alikuwa anatokwa na damu miaka 12. Biblia inasema ya kwamba alipoteza fedha nyingi sana na tumaini lake likafa. Lakini siku moja alisikia yeye ambaye hurejesha tumaini kwa mtu aliyepoteza tumaini yuko mtaani kwake, akaenda. Biblia inasema alipogusa tu pindo la vazi lake, mara msiba wake ulikoma. Ninamleta Yesu Kristo ambaye haijalishi umepoteza tumaini la afya yako, jioni ya leo, mchana wa leo, Yesu akiingia ndani yako mambo yanakaa sawa sawa. Inawezekana madaktari wamekwambia hutazaa tena, lakini ngoja nikwambie, msemaji wa mwisho yupo, jina lake anaitwa Yesu Kristo. Jamani, amina watu wa Bwana. Unaweza ukawaambia asanteni madaktari, lakini ninakwenda kwa yeye ambaye huleta tumaini kwa wale waliopoteza tumaini. Kama unaamini sema amina nyumbani mwa Bwana. Sema amina. Yesu anakwenda mahali fulani ambako kulikuwa kuna bwawa. Biblia inasema ya kwamba wagonjwa walikaa hapo wakisubiri bahati yao. Maji yakitibuka, mgonjwa wa kansa akitumbukia kwenye maji anapona. Lakini huyu jamaa alikuwa amepoteza matumaini kwa miaka 38, amekaa hapo na hawezi kuingia kwenye maji kwa sababu alikuwa kiwete. Kila maji yalipotibuka anajaribu kujisogeza. Mtu wa kwanza ameshatumbukia, dubui mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Kila maji yanapotibuliwa anajaribu kujisogeza, dubui mtu wa kwanza. Akawa amekata tamaa. Siku moja akiwa hapo anamwona kijana mwenye umri kama miaka 30 anatokea na akamwambia, baba, je, wataka kuwa mzima? Akasema, nimepoteza tumaini, nimekuwepo hapa kwa miaka 38, ndugu zangu wameniacha, jamaa zangu wameniacha, rafiki zangu wameniacha, siwezi kutumbukia kwenye maji haya. Yesu akamwambia, yeye anayetibuaga haya maji yuko hapa, simama, beba godoro lako. Miaka 38 kwangu ni kama second moja. Haijalishi ugonjwa wako umekaa miaka mingapi, haijalishi tatizo lako limekaa miaka mingapi, nataka nikutabirie leo ya kwamba kuna kitu kinakwenda kutokea. Kama unaamini sema amina, piga kelele, sema haleluya, sema haleluya. Jamani, amina watu wa Bwana. Lakini Zakayo alipoteza tumaini la uhusiano. Hakuwa na jamaa kwenye ukoo wake, rafiki zake wote waliwabandon. Inawezekana leo umepoteza tumaini, iwe ni la afya, liwe ni la kiroho, liwe ni la kijamii, pengine ni uchumi. Habari njema ni kwamba yuko Yesu mfariji, yuko Yesu mponyaji, yuko Yesu ambaye atarejesha tumaini leo. Na nataka nikwambie kabla sijamaliza ni kwamba, narudia tena, sio kwamba Zakayo alianzisha safari ya kumtafuta Yesu. Yesu alimtafuta Zakayo. Na ndio maana hata leo Yesu anasema na wewe. Unauliza yuko wapi? Mbona namuona kaganga tu? Nisikilize. Ukisoma Yohana 1:1 anasema hivi, hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Mstari wa 14 unasema naye neno alifanyika mwili. Hili neno linalohubiriwa hapa ni neno lenye uzima. Ukilipokea na kuliamini linaleta mabadiliko, linaleta uponyaji, linaleta afya. Jamani, amina watu wa Bwana, linaweka mambo sawa. Kama unaamini sema amina nyumbani mwa Bwana, sema amina nyumbani mwa Bwana. Na hiyo ndio nguvu ya neno, linapenya taratibu, linapenya kama gesi inavyotembea. Kwa maana mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Neno hili lina nguvu sana. Kuna mambo matatu nataka nikwambie kwa haraka sana. Jambo la kwanza, mwana wa Adamu. Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Angeweza kusema mwana wa Mungu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea, na ingelikuwa sawa. Lakini anasemaje? Mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Ana maana gani?
Anasema hivi, Adamu wa kwanza alikuja, alimwakilisha mwanadamu, kwa bahati mbaya akashindwa, lakini Mungu kwa jinsi ambavyo aliwapenda wanadamu akamtuma mwanawe aje kuwa Adamu wa pili. Tunamwamini yule ambaye hawezi kushindwa. Na ndipo kuja anamwambia shetani, mchezo unachezwaga nyumbani na ugenini. Ni kweli raundi ya kwanza ulimshinda Adam, lakini Mungu amebadilisha timu. Nimekuja mimi mwenyewe, mwana wa Adam, mwana wa Adam, mwana wa Adam. Mwakilishi wako hajawahi kushindwa na hitakaa itokee ishindwe kamwe, hata kama umekata tamaa kiasi gani. Leo nakutia moyo, Yesu yuko hapa. Nasema Yesu yuko hapa. Nasema Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Jambo la pili anasema alikuja kutafuta na kuokoa. Naomba unisikilize vizuri. Kwenye Biblia ya Kiingereza anasema the Son of Man came to seek. Neno hili seek ni tofauti kabisa na kutafuta ya kawaida. Unajua lina maana pale mtu anachokitafuta ni kitu cha maana, lazima kipatikane. Kwa mfano, kama umepata scholarship, unakwenda Marekani, unakuja unatushuhudia, jamani, Bwana asifiwe, namshukuru Mungu nimepata scholarship, nakwenda Marekani kusoma miaka 4, passport ninayo, visa tayari, tiketi tayari, shule tayari imenipokea. Kwa hiyo na sisi tunafurahi, tunapiga makofi na wewe. Hiyo ni Jumapili, mwenzetu Jumatatu unaruka unakwenda majuu. Tunasema mwenzetu tayari mambo yake yamekaa vizuri. Sasa Jumatatu unaamka asubuhi mapema saa 11, maana saa 1 unatakiwa uwanjani. Saa 11 unaamka, umeoga vizuri, saa 12 unatafuta passport, huioni. Ndio utaelewa maana ya neno seek. Sio look, seek. Yaani ndio utaelewa magodoro yanavyopinduliwaga, utaelewa vitabu vinavyofanya nini jamani. Halafu ukitafuta kitu ukiona unasikia na kichwa kinaanza kufanya nini? Kuuma. Kama sisi tuliooa ndo wake zetu wana taabu, maana sisi tukipotezaga naanzaga, mama, kalamu yangu iko wapi? Niliweka hapa, kalamu yangu iko wapi? Kalamu yangu iko wapi? Halafu mama anasema, hey, angalia mfukoni. Ah, kumbe iko wapi? Okay. Okay. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anaposema mwana wa Adamu alikuja kutafuta, neno hili seek ina maana ya kwamba piga ua, lazima Zakayo apatikane, maana amepoteza matumaini. Asubuhi ya jana usiku nilitumiwa message na mama mmoja, ananiambia, Pastor, I wish to die, natamani tu kufa. Nikampigia simu baadaye, ni kwa nini? Akanambia ya kwamba mume wangu ameniacha, nina watoto, sina kazi, sina nini, na amekwenda kuoa mke mwingine. We hear a lot of stories and my heart breaks. Moyo wangu unaumia. Moyo wangu unaumia kuona watu ambao mlianza maisha pamoja, mmeteseka wote, wako wamama wamekanda maandazi ili maisha, halafu ghafla mwanaume anapofanikiwa anamwabandon. I don't understand. Inauma sana. Yesu yuko hapa leo kwa sababu ni lazima mtu mmoja apatikane. Unajua Yesu alipokuja ule mtaa, maelfu ya watu walikuwepo, mamia ya watu walikuwepo, lakini unajua alikuja kwa ajili ya mtu mmoja. Anaweza akatuleta sisi kanisani wote hapa tukaimba tukasifu kwa ajili ya mtu mmoja, kwa sababu anamthamini. Leo lazima aingie ndani yako na tumaini lako lirejeshwe. Wewe ni mtu wa thamani sana. Seek. Hiyo ndo maana anatafuta. Yaani haiwezekani, ninaachaje kuitafuta passport? Unaninyamazishaje? Yaani unanitulizaje? Yaani niache tu alafu kesho Jumapili nyingine nakuja. Bwana asifiwe. Amen. Ah, si niliaga Jumapili iliyopita? Kwa naenda Marekani. Sasa nipoamka saa 11. Ah, passport sikuiona. Ah, yote ni mapenzi ya Mungu, kwenda za kuna akili. Sio mapenzi ya Mungu hayo, ni mapenzi ya shetani. Tunamsingiziaga Mungu kila jambo tu.
Hata uzembe wetu mapenzi ya Mungu. Tunza passport vizuri. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Hivi unaelewa neno seek? Tafuta. Sio pini imedondoka. Sio shilingi moja, shilingi 100. Unaitafuta kidogo na haina maana. Yaani ni mshahara umedondoka ndugu. Ngoja ngoja, hamuelewi. Mimi nilikuwa nasoma Nairobi, nimeenda temu ya kwanza. Ngoja niwaambieni. Mimi nilipanda malori kutoka Chalinze kwa sababu sikuwa na nauli. Kwa hiyo nimeenda kuomba lifti pale Chalinze. Kapanda malori. Mimi nimebeba mkaa na kwenda Nairobi kusoma. Nimekuwa utingo. Dereva mmoja alikuwa Mchaga mkali, wewe fanya haraka huko. Ili tu niende kusoma, unaona. Kwa hiyo nimefika chuoni, nimemaliza temu ya kwanza, sielewi ninaondokaje, imebakia wiki moja, sina nauli ya kurudi. Miaka hiyo hakukuwa na simu, ndugu. Natoka siku moja hiyo siku baada ya maombi zimeletwa barua, naona barua yangu. Nikasema wow. Ile barua imeandikwa, imetoka kwa mzee wangu wa kanisa, Mchungaji Tete ambaye sasa ni askofu wetu wa jimbo. Ndio ameniletea ile barua. Nilipoona barua ya mzee wa kanisa nikasema yes, Mungu amejibu maombi. Nikafungua bahasha, ninaona kadi, hongera kwa masomo. Sasa unajua haya mambo ya kuiga mila za watu haya. Wewe nyumbani chakula hakuna, unanunua maua ya shilingi 50,000. Baby maua, alafu baba anaangalia miua sana, tunakula maua tunafanya nini hapa? Nunua maharage ndugu. Cheni mambo kuigaiga tu hayo. Wewe unanunua eti maua ya 50,000 yanakauka, hela una. Baby na kwenye Facebook mnarusha. Mbona yana mambo ya kisha maharage ya kisha kula mrushi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua kadi, sasa wewe fikiria mimi nataka hela, wewe unanitumia nini? Kadi kubwa, yani kadi yenyewe nikiangalia ni la maana la gharama. Mimi hata senti 5 sina. Mimi ile kadi kwa kweli sikuelewa niliweka wapi bwana. Sikuelewa nimeiweka wapi. Na mimi nahangaika narudije kule. Siku zinaenda zikabakia siku 4. Siku hiyo naiona gari moja imeandikwa TZ, nikasema yes, Mungu amejibu maombi. Hata kwenye buti nitakaa. Nikaenda kuonana na yule mtumishi wa Bwana ambaye alikuja na TZ. Nikamwambia na bahati nzuri namjua jua, Bwana asifiwe mtumishi, amina. Akamwambia, unasoma eh. Nikamwambia bwana mwenzako nina shida eh, shida gani? Nikamwambia bwana sina nauli ya kurudi. Sasa kwani ulikujaje? Yaani nilitulia hivi nashindwa nimjibuje sasa, wahewa wanataka kuja wanaondoka, wahewa wanakuja. Unakiwa una hela inabidi uwe mpole. Sasa unapandishaje hapa? Akanambia ni kweli naenda Tanzania, lakini ukweli mimi sibebagi mtu kwenye gari yangu nikiwa na mama. Nikasema kweli nimekuelewa bwana, ukiwa na mama kweli kweli vizuri. Kweli kabisa. Inabidi muongee humo nini sasa mimi nitaingilia maingilio. Ukiwa unasema umemtaja mama tu umeniweza, ubarikiwe mtumishi wa Bwana. Zimebakia siku 3 ndugu, sina nauli. Unajua kuna wakati matumaini yanapoteaga, na pale shule ikifungwa mnatakiwa muondoke saa hiyo hiyo. Hamna chakula, maana yake hapo hauna chumba, huna chakula. Ingelikuwa ni kilomita 20, mimi natembea kwa mguu. Mimi mpaka leo natokaga mipango naenda mpaka kule Makutupora 10 kilometers na uzee wangu kilomita 20 mimi natembea. Yaani ningebeba begi kabisa kilomita 20 huyo narudi. Haleluya Bwana Mungu huyo mwema. Na masanduku ya zamani unakumbuka yale kama ya nyoka yale umebeba lile. Lakini sasa unatembeaje kutoka Nairobi mpaka Dar es Salaam? So imebakia siku moja. Ndugu, chakula hakiliki. Kuna wakati unalazimika kuomba utake. Naambia Mungu, yani naongea na Mungu kama mwana Mungu, yani umenileta huku mimi niaibike hapa, sikubali. Imebakia siku moja nikapata barua nyingine inatoka kwa nani? Kwa yule yule mchungaji Tete. Nikasema kadi lingine hilo. Kufungua ile kadi ananiambia mchungaji, Ile kadi ya kwanza nilikuletea, nimeweka $50. Nimechana ile kadi katikati vizuri, alafu nikaweka na gundi pembeni. Kwa hiyo chana taratibu. Nikasema mama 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 mama. We $50 mwaka 95. Sikiliza, nauli kutoka Nairobi mpaka Dar es Salaam ilikuwa shilingi 8,000. Maana yake $4. Kwa hiyo $50 mimi $4 nauli nabakia na $46. Yaani dola yani nanona zawadi kabisa na mke wangu, yani nikasema $50 mbio mpaka chumbani. Angalia kadi siioni. Kwa sababu niliipuuza. Tafuta kadi, tafuta na wewe, hamna. Namwambia Mungu, inakuwa kwaje kadi yangu? Nasikia ndani anasema hiyo ni shida yako, uliidharau hiyo kadi, tafuta mwenyewe. Ndio unaelewa nini maana ya neno kutafuta, seek. Alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Hapo ndipo uthamani wa mwanadamu. Yaani Yesu akaja akaacha utukufu akutafute wewe, akutafute wewe. Zakayo, nimekuja kukutafuta wewe. Watu wamekata tamaa na wewe, lakini mimi bado nina matumaini na wewe. Watu wamekudharau, lakini mimi ninaliona tumaini ndani yako. Jipe moyo, changamka. Alikuja. Hata neno la leo ni kwa ajili yako. Ni ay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 a. Ayayaya. Seek. Ndio utaelewa nini maana ya neno seek. Nilipekua. Nilikuwa nakaa na Mnigeria. Pekua mpaka kwenye magodoro yake. What are you doing? Ngambia leave me alone. Mpaka kipatikane ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sikuiona bwana. Kesho shule inafungwa, kadi sijaiona. Watu wameenda kula, mimi haiwezekani, nimeenda chapo, nimekaa. Namwambia Mungu, hivi inakuwa kuaje? Hivi mimi ninarudi rudije? Ghafla nikasikia sauti ya upole ndani. Mungu ni wa rehema sana. Hata wakati tunapokuwa wajinga sana, Mungu bado anatuhurumia. Akanambia acha ujinga, dustbin. Nikasikia ndani dustbin. Ngoja nikwambie, nilikimbia nikaenda kwenye dustbin, yale maeneo yanatupa takataka, nikamwaga takataka. Watu wanachungulia madirishani, wanasema kuna Mtanzania amechanganyikiwa, lakini sijachanganyikiwa ndugu, tunaelewana na Bwana. Alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea, maana hicho ni cha thamani sana. Wewe kwa nje unaweza usiwe na thamani sana, ndani yako kuna umilele, ndani yako kuna milele. Na ndio maana Yesu anasema itamsaidia nini mtu hata kama ataupata ulimwengu wote akaipoteza nafsi yako? Wewe ni wa thamani. Thamani yako haiko nje, thamani yako haiko kwenye elimu. Zakayo alikuwa na pesa, Zakayo alikuwa na mali, Zakayo alikuwa na kila kitu, lakini ndani yake kulikuwa mtupu, kwa sababu Yesu hakuwepo. Akasema, Yesu, leo ni lazima niingie ndani ya nyumba yako, ndipo mambo yataba. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Seek. Unajua, nikatupa zile takataka na baadaye nikakaona kale kakadi kamechafuka sana, hakana maana kwa nje, lakini ndani kuna kitu cha thamani. Nilipokuja kanisani sikuwa mtu wa maana, dunia ilinipiga sana sana, ilinipiga sana sana, lakini huyu Yesu akaniokota jalalani. Watu wakadharau, watu wakacheka, anaingiaje kwa huyu Zakayo, anaingiaje? Lakini Yesu akasema there is something, ninaona kuna kakitu hapa ndani. Jamani, amina. Nikaenda chumbani, nikaenda kwenye mfereji, nikaiosha ile kadi taratibu sana, nikachukua kitambaa nikafuta. Ndivyo Yesu anavyofanya. Ninawaonaga watu wameingia hapa wamekata tamaa, hawana maana. Nimemuona Yesu akiwasafisha, akiwafuta miguu, akiwasafisha, akiwafuta miguu. Halafu baadaye wanasimama hapa, wanafunga ndoa, baadaye wananiletea mjukuu. Jamani, amina, amina, watu wa Bwana. Na ndio maana mimi ninaitwa babu kwa sababu nimezaa watoto wengi, nimekaa miaka 30 hapa. Jamani, amina, watu wa Bwana. Nimewaona hawa wakija hawana kitu, lakini leo Bwana amewaosha, amewatakasa. Kama alifanya hivyo, atafanya kwako leo. Leo lazima niingie ndani yako. Alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Jamani, amina. Nikakasafisha kale kakadi, nikakachana taratibu. Unajua, ngoja nisikilize. Wiki 4 zilizopita nilikuwa na Morogoro, mimi na timu yangu ya television, kurusha matangazo live siku ya kusimikwa kwa katibu wetu mkuu mpya, Mchungaji Joseph Gabriel Marwa. Mchungaji Joseph. Kwa nini nilikwenda? Kwa sababu huyo mtu alikuwa mshirika hapa kwenye hili kanisa. Alikuwa hapa. Na siku ile Morogoro nikawa ninaangalia and I was crying. Nikasema, Mungu nakushukuru. Ndio maana nawaambiaga niacheni nifanye kazi yangu, msiniingilie. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Niacheni tu. Kwa sababu hujui huyu mtu kesho atakuwa nani. Ungemuua leo kwa ajili ya jambo moja dogo, hujui kesho angekuwa nani. Asingefikia destiny yake. Sick. Lakini jambo la mwisho kilichopotea, Zakayo alikuwa amepotea. Yesu anamtafuta. Lakini tunaona na Zakayo naye ananyosha mkono kwa Yesu Kristo. Kwa sababu kuna watu wanatafutwa na Yesu, lakini wao wanarudisha mkono nyuma. Mungu anasema na wewe juu ya jambo, lakini wanarudisha mkono nyuma. Zakayo alipomwona Yesu ghafla akajifunua. Akasema, kweli kabisa mimi ni mtu mbaya sana. Halafu akawa anajaribu kutengeneza yeye mwenyewe. Huwezi. Huwezi. Huwezi bwana. Kwa hiyo akasema, unajua Yesu, mimi nitatekeleza sheria. Wengine wanatoaga mara moja, mimi nitatoa mara 4. Yesu anamwambia hiyo ni njia ya dini. Njia ya wokovu ni tofauti. Dini ni falsafa ya watu wanajaribu kumtafuta Mungu. Wokovu ni Mungu anamtafuta mwanadamu. Jamani, amina watu wa Bwana. Na asubuhi ya leo kuna mtu anatafutwa hapa. Yuko Zakayo hapa. Anaweza kawa ni mwanamke, anaweza kawa ni mwanaume, lakini yuko Zakayo. Kuna kina Zakayo wengi tu wamepoteza matumaini juu ya maisha yao, wamepoteza matumaini kwenye ndoa zao, wamepoteza matumaini kwenye kazi zao. Leo Yesu anasemaje? Shuka, ni lazima niingie ndani ya maisha yako. Imenipasa kuingia ndani ya maisha yako. Na akishaingia unaona boti inatulia. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Oh yes. Shike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Shike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Shike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Nishike mkono nisizame, Mawimbi ni mengi, niokoe. Mkono Bwana mawimbi ni mengi, shike mkono Bwana, shike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Shike mkono nisizame Bwana, mawimbi ni mengi, ni shike mkono Bwana
Nisizame,
oh, mawimbi ni mengi, ni shike mkono Bwana, shike haleluya.
mkono, Nisizame,
Mawimbi ni mengi, mawimbi ni mengi,
niokoe.
Safari ya mbinguni ni ndefu sana, yahitaji uvumilivu na neema kubwa. Nishike mkono Bwana, nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe.
Shike mkono, nisizame,
Mkono Bwana, mawimbi ni mengi. Imba kutoka ndani ya moyo wako, mengi sana. Shike mkono Jehova,
shike mkono,
nisizame, mawimbi ni mengi sana, mawimbi ni mengi, ni shike mkono Jehova,
shike mkono, nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe.
oh, Hebu endelea kumshukuru Mungu. Kama uko hapa umepoteza tumaini na jambo lolote, naomba inua mkono wako wa kulia niombe pamoja na wewe. Yes Lord, yuko Yesu hapa, yeye mrejesha matumaini. Usikate tamaa mama, usivunjike moyo, usijiue, usijikate, usijikane. Watu wanaweza wakapiga kelele, lakini focus yako iwe ni Yesu. Unaweza ukachukua hatua ya imani ukaja hapa mbele tuombe pamoja. Shike mkono, usizame mawimbi. Ukifika hapa inua mikono yako, mlilie Mungu, mlilie Mungu tafadhali. Anza kuongea na Mungu, usimwangalie mtu wa kulia na kushoto. Mawimbi ni mengi zuru. Kono nisizame, ye mawimbi ni mengi zuru. Iko nguvu ya Mungu imeachiliwa hapa, iko nguvu ya Mungu. Magonjwa yanaondoka, mikosi, mikosi na laana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Migogoro kwenye familia, uchumi, Bwana anaingilia kati. Korarabashatarababa, paza sauti mbele ya Bwana, usinyamaze kimya, usinyamaze, piga kelele. Urabashatarababa, oshakaraba, watumishi wa Bwana. Oya baba shakaraba kayanta, naomba tuombee watu sasa tafadhali. Pokea, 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 toka katika jina la Yesu. Kemea pale. Yeah. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana akutokee mama. In the name of Jesus. Bwana akutokee binti. Katika jina la Yesu. Iko nguvu imeachiliwa. Iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu. In the name of Jesus. Mungu akufungue binti. Mungu akufungue. Hebu simama. Katika jina la Yesu, ninaachilia uwezo wa Mungu. Ninaachilia mamlaka ya Mungu. Toka nguvu zote za giza.
Nguvu zote za yule mwovu, achilia maisha yake. Narejesha tumaini, narejesha tumaini in the name of Jesus. Narejesha tumaini katika jina la Yesu. Narejesha tumaini in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Ita shabaraba. Ukishaombewa unaweza ukarudi, tafuta njia ya kutokea katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako kijana, in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Pokea, pokea muujiza wako. Ush. Toka, toka katika jina la Yesu. Pokea, pokea muujiza wako, pokea muujiza, pokea mama, Mungu akutokee in the name of Jesus. Mungu akutokee katika jina la Yesu. Ninakufungua in the name of Jesus. Pokea muujiza wako. Power of Jesus. Korashatarabakaya baba. In the name of Jesus. Ukishawekewa mikono naomba urudi. In the name of Jesus. Bwana akufungue. Bwana akufungue. Saidia pale, saidia pale in the name of Jesus. Bwana akufungue. Pokea muujiza wako. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana katika jina la Yesu. Pokea. Receive your miracle. Receive your miracle in the name of Jesus. Yote yanawezekana katika jina la Yesu. Ninaachilia uweza, ninaachilia mamlaka, ninaachilia nguvu. Pokea muujiza wako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninamweka mikononi mwako. Ninaomba uwezo wa Mungu, ninaomba mamlaka ya Mungu, nguvu za Mungu zikaonekane katika jina la Yesu. Bwana akuponye. Toka katika jina la Yesu. Toka, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Mungu akufungue katika jina la Yesu. Mungu akufungue katika jina la Yesu. Mungu akufungue katika jina la Yesu. Mungu akufungue. Mungu akufungue. Mungu akufungue katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza in the name of Jesus. Narejesha tumaini, narejesha, narejesha kila kilichopotea, narejesha katika jina la Yesu. Pokea, pokea muujiza. Receive your miracle in the name of Jesus. Pokea muujiza katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako. Pokea, pokea katika jina la Yesu. Bwana akutokee katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako katika jina la Yesu. Toka, toka, toka. Haya, toka nguvu zote za giza, mapepo na mashetani. Bwana akuponye, Bwana akufungue mama. Toka, toka katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Toka, toka. Piga kelele uondoke, piga kelele uondoke. Haya, mizimu, mizimu, toka. Piga kelele uondoke, piga kelele uondoke, piga kelele uondoke. Toka katika jina la Yesu. Aya, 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 aya. Aya, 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 aya. Mama anafunguliwa katika jina la Yesu. Mama anafunguliwa. Watu wamwombee mama hapa, muombewe mama hapa. Pokea muujiza. Kuna nguvu lazima ikuachilie, kuna nguvu lazima ikuachilie. Haya, mwachie sasa, mwachie, achia maisha yake, mwachie, achia maisha yake. Toka katika jina la Yesu, toka, mwachie maisha yake, achia, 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 achia katika jina la Yesu. Na hapa ondoka, toka, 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 toka katika jina la Yesu. Haya, piga kelele uondoke, piga kelele, piga kelele. Haya, toka, toka, toka katika jina la Yesu. Toka, toka, toka. Haya, malizika, malizika, malizika. Piga kelele uondoke, piga kelele uondoke. Haya, toka, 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 toka. Pigwa, mapepo yapigwe, mashetani yapigwe, majini yapigwe, majini yapigwe, majini yapigwe, majini, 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 majini. Funguka. Haya, toka.
Toka. Toka. Toka.
Ibada ya Kiswahili tumeimaliza hivyo kutokea hapa Zanzibar International Christian Center kwenye madhabahu takatifu ya mtumishi wa Mungu mzee wa viwango na uwiano, daktari mtarajiwa Bishop Dickson Kaganga, ambapo tumeona watu wakifunguliwa, tumeona watu wakiponywa, lakini tumeona pia watu wakiokolewa. Kwa hiyo ni wakati wako wewe kuendelea kufuatilia matangazo haya, lakini kubwa zaidi tumejifunza kurejesha tumaini lililopotea, jinsi ya kurejesha tumaini lililopotea, na tumeona hapa mambo ya kufanya, ya kujifunza ili kwamba tuweze kurejesha lile tumaini ambalo limepotea. Kama moyo wako ulikuwa umepondeka, moyo wako ulikuwa na maumivu, ulikuwa umekata tamaa, basi ni jibu ni moja tu, Yesu Kristo ambaye alikuja kutafuta kilichopotea, lakini pia alikuja kukitafuta na kukiokoa pia. Kwa hiyo ni wewe kuchukua nafasi hii, kama bado haujampokea Yesu, basi kumpokea Yesu Kristo na kuwa mwokozi wa maisha yako na jibu lako la matatizo yako yale ambayo yanakusumbua. Hilo ndio somo ambalo tumejifunza kwa siku ya leo. Matangazo haya yalikuwa moja kwa moja kupitia YouTube page yetu ya Joy Gospel TV, lakini pia kupitia channel number 005 pale Azam Channel kwenye Azam Star Times channel number 105, lakini pia ZMUX channel number 13. Na kwenye upande wa marejeo ya ibada hizi basi itakuwa pale Jumatatu saa 3 kamili usiku. Endelea kufuatilia matangazo haya. Kwa niaba ya wale ambao tumeshirikiana kwa pamoja, kwa upande wa kamera namba 1 alikuwa amesimama Gwakisa Oden, lakini katika upande wa kamera namba 2 alikuwa amesimama Eric Tony, na katika upande wa urushwaji wa matangazo katika upande wa hapa kanisani alikuwa amesimama Ibrahim Musa, na katika upande wa kule ibada ya kule kurusha matangazo studio headquarters zetu za Joy Gospel TV alikuwa amesimama Rudolph Mgimba. Mimi naitwa Ivan Mapunda, panapo majaliwa ya uhai na uzima tukutane wiki ijayo kwenye ibada hapa Zanzibar International Christian Center. Asante na uwe na siku njema.